Yawezekana watu walikuwa wanajiuliza sana ile draw ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika itafika lini ili tuweze kujua Simba Sports Club wanakwenda kushiriki na kina nani na kundi lao litakuwaje. Na siku ya leo basi nikwambie mtazamaji wa Mpenja TV, CAF wameweza kutangaza draw ya makundi ligi ya mabingwa Afrika, ambapo tunafahamu kwa Tanzania tunawakilishwa na Simba Sports Club na wako katika kundi C ambao wapo wao, lakini pia wako Vipers kutoka kule Uganda, wapo Horoya kutoka Guinea na Raja Casablanca kutoka kule Morocco. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na KF Security, hawa ni mabingwa ulinzi bora, lakini pia wenye uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama. Baada ya kuona tu hiyo drone nikasema isiwe shida sana, waacha nitembelee ofisi za Simba nije kumuona meneja habari na mawasiliano Ahmed Ally aweze kutuambia ni kwa namna gani ambavyo wameweza kulipokea kundi hilo. Ahmed, kwema?
Alhamdulillah, kwema, mambo vipi?
Safi kabisa. Naona unaandika andika.
Andika andika mipango hapa.
Ulikuwa unaandika mipango. Naona hapo Raja Casablanca, Horoya kutoka Guinea, Vipers kutoka Uganda.
Rabaika. Nilikuwa na hesabu pointi.
Mko nao hao?
Tuko nao, tutaishi nao.
Kundi C.
Kundi C hilo, kundi C.
Ulikuwa unahesabu point hapo. Hapa ngapi?
Hapa nimepata 10. 10.
10 hizo zimekujaje sasa?
10 zimekujaje? 9 nyumbani kwetu Benjamin Mkapa. Hizo ni kama kifo na mwanadamu.
9 zote.
9.
Wakija pale watoki.
No compromise. Yaani hapa tunaga mjadala. Hatunaga majadiliano kwenye hizo 9 hapo.
Kwa Mkapa hatoki mtu.
Yaani huaga ni haki yetu hizo 9 hapo. Kama kifo na mwanadamu. Alafu baada hapo sasa natafuta moja ya kutuvusha.
Sasa kwa kuangalia hapo kwa haraka haraka moja mnaipata wapi?
Hapana, hapa tuna 10 na ngapi? Kuna 13, 14 hapa.
Kwa hiyo ile 10 ulikosea hiyo.
Kuna nilikuwa sijamaliza wewe umeniwahi.
Sawa, weka hesabu zako sawa, tuendelee hapo. Kwa hiyo 9 hizi nyumbani.
9 nyumbani, 9 nyumbani.
Afu 5, kwa sababu 9 ili ifike 14 hapo ina maana upate 5 kule ugenini.
Inawezekana.
Tunagawanya vipi hapo?
Sasa hapa ndo tuachie sisi Simba Sports. Lakini hapa katika hizi 9 za away sasa tunaondoka na 5 pale. Kwa target yetu.
Kwamba 4 mnaziacha huko.
Ya Mungu mengi. Nao ni watu unajua. Nao ni watu. Kwa hapa cha kufanya kuna mtu tutakufa naye kwake. Mazima mazima kama alivyo tutakufa naye huyo mtu. Alafu hawa wengine wawili hawa tuangalie uwezekano wa kugawana maisha. Tagawana pumzi hapo. Kwa hiyo 3 zile ambazo kuna mtu tutakufa naye, 9 hizi hapa pap. Hizi za nyumbani Benjamin Mkapa home.
Yaani kwamba machinjio hatoki mtu.
Alafu 3 hizi hapa kama zilivyo.
Mnaenda kuzichukua huko. Kwa mmoja wapo hapo.
Kwa mmoja wao watatu atashuka naye. Alafu kuna moja, alafu kuna atagawana pumzi.
Mnaenda kugawana hiyo.
Alafu kuna moja hapa. Ukijumlisha napata 14. Na hiyo si hiyo na hiyo sio magazi juto.
Hapo sawa, hapo hesabu zimekamilika.
Yani na sio probability kwa wale watu hesabu wananifahamu. Hii ni given, yani ni pi. 7 chini ya 21 sijui inakuaga ile. Sisi tunashiriki Champions League kwa mara ya 5 msimu huu. Kwa hiyo haya ndiyo maisha yetu. Sisi si wakuja kwenye michuano hii. Sisi ni watu ambao tunaishi na CAF. CAF tuko nao. Ndio maisha yetu sisi na wao. Kwa hiyo mwanzoni tu wakati draw wanapanga panga pale CAF, wataalamu wale, na mimi nikanipanga na tulia zangu pa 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 pa. Hata isingekuwa kundi hili tungepanga mfano na mtu mwingine, tayari tulikuwa nishapanga namna gani tunavuka kwenye hili kundi.
Sawa, hapa wewe kwa unatamani muanze na wepi kwanza mnyoe, kwa sababu kama kawaida yenu kama vile kupitisha wembe au marais una kauli nyingine?
Ni pumzi ya moto tu. Pumzi ya moto ile mpaka ilete ubingwa.
Na ile kupitisha wembe?
Kama kawaida.
Kwa sasa hapa ili yani wa kwanza ambao mnatamani muanze kumpitishia wembe yupo.
Kusema na ukweli wa Mungu, sisi yeyote ambaye tutaanza naye itakuwa vizuri. Na kama kuna mtu anaonekana hapa ndo mpinzani mgumu zaidi, basi tungeanza naye tena kwake, ili tutoe ujumbe kwamba sisi ni nani kwenye hili kundi C.
Tumedhamiria pakubwa sana kufanya vizuri safari hii. Tumeshaishia robo finali mara tatu, kwa hiyo bado tunaiona kama nafsi zetu zina masononeko hivi, nafsi zetu bado zina makasiriko. Kwa nini robo finali? Why robo finali every day? Kwa hiyo tunachokihitaji wana Simba ni kuvuka kutoka robo finali kwenda hatua inayofuata zaidi. Sasa lazima tuzipange karata zetu vizuri.
Hakuna mkorofi kidogo hapo ukiangalia angalia? Mimi najua wewe mtu wa boli sana.
Wapo. Hapa tuna Raja Casablanca. Huyu ni mkubwa mwenzetu na of course tulikuwa tunamtamani sana. Yes, katika miaka yetu ya ushiriki kwenye Champions League hatujawahi kucheza na Raja Casablanca wala Wydad Casablanca. Tulikuwa tunapishana pishana nao sana. Tumewahi kwenda kwao Morocco, lakini tukawaacha pale Casablanca town, sisi tukalikunja tukaenda zetu Berkane mbali huko. Sasa Al Ahly tayari tumeshakitifua nao, wakina Entente Sportive tayari tumeshakitifua. Sasa tulikuwa nataka mtu kutoka Morocco, na hapa umzungumzie Raja Casablanca, unazungumzia mwana finali wa World Cup. Yes, tunakwenda kucheza naye Simba.
Fundi mwenzenu.
Kwa hiyo tulikuwa tunamtaka sana Raja ama Wydad. Yes. Tukapata ile ladha ya kucheza katika uwanja wa Mohamed wa tano. Yes, uwanja wao ule una mavitu vitu fulani ya kutisha hivi yani watu wao waga ni wanashangilia mwanzo mwisho. Sasa tulihitaji kwenda pale Casablanca pale Mohamed wa tano, uwanja ambao unaingiza mashabiki 67,000, tukajifunze tukajionee kwa macho vitu ambavyo vinawaogopesha wa Afrika wenzetu. Simba ndakwenda kuishi navyo, nitakuonesha nitakuonesha ama sasa hii kitu
Kwa vitendo zaidi. Mimi ninachoshangaga huwa unapunguza mwanga sana kwenye simu yako.
simu za siri hizo.
Huwa natamani uongezage mwanga nione.
Uone nini sasa?
Hapo unaona yani wewe mwenyewe hata sioni kitu, nachungulia tu.
Simu za nani hizi bana hizi? Simu za mipango mipango.
Mipango ni mingi mjini hapa.
Vibaya mno. Umeona bana? Hapa ndo Raja, ngoja nikuongezee mwanga.
Niongezee kidogo.
Umeona Raja hao.
Bwana wana balaa hawa.
Wana hatari. Na sisi ndo nataka hii. Na tena ndo maisha yao ya kila siku.
Unajua uwanja umejaa sana.
Umeona?
Kumbe umekutana na mbelu mbelu la hivi.
Sasa hapo anasomea au anakaa nyuma ya goli. Umeona? Hapo nyuma ya goli yuko Aish Manula.
Anakutana na hilo balaa.
Anakutana na hilo balaa na haogopi. Pembeni huku namba 2 yuko Shomari Salum Kapombe. Hana wasiwasi hata kidogo. Yaani hapa labda urushe bomu ndo ataogopa.
Lakini maneno amezoea.
Lakini makuzomea zomea tu hivi. Haya, ukitoka hapo namba 3 yuko Zimbwe Junior. Sijui nielewa.
Shabalala we.
Shabalala. Hana wasiwasi hata kidogo. Yaani sio labda mrushe nuclear. Hapa yuko Inonga Baka. Sijui nielewa. Upande huo huo wanaozomea wao, sisi tunaweka miziki yetu pale. Yuko Joash Onyango.
Na mafundi hao wanatulia pale.
Hatari.
Nyie pigeni kelele, sisi tutakitifua huko.
Watazomea mpaka watamaliza sauti. Simba Sports Club, mfalme wa tano, uwanja unaitwa huo. Watu 67,000. Yaani hata Benjamin Mkapa ni mdogo. Na kwenda kukitifua hapo.
Bana, hapo umeanza na Raja Casablanca.
Wait.
Wewe.
I can't wait.
Kinge umepiga ni kwa msisitizo zaidi, unamsikia meneja?
Unajua Simba sisi tumesha kuwa hatuna uoga tena. Yaani tunatamani vitu vikubwa. Yaani sisi ni kama wanajeshi. Wanajeshi yake bwana, kuna vita Sudani Kusini, ana fly. Sijui, yani ndo maisha yake. Ndo Simba tulivyo. Yaani tunafurahi yani yale mamechi magumu magumu, mamechi makubwa makubwa, yale matimu ma giant ndo tuna enjoy, yani tuna enjoy sisi Simba Sports. Kwa hiyo tunachokwenda kukutana nacho pale Morocco tunakitamani kweli kweli. Mwezi wa pili ni kuhakikishie tunaona mbali.
Sasa wengine hawa Horoya kutoka Guinea, Vipers.
Guinea hawa wamejipambanua, Wahoroya hawa wamejipambanua kuwa timu fulani ngumu ngumu sana kutoka Guinea pale. Na watu wa Afrika Magharibi hawa tunafahamu majitu fulani magiant yako very focus, yana nguvu. Ni watu fulani wagumu sana. Ni mechi ngumu vile vile, na mazingira ya kule Guinea, sisi kama Simba Sponga hatujawahi kufika, ni mazingira mapya, lakini wherever itakavyokuwa, as long as tunakwenda kucheza mpira, we are ready. Tuko tayari kwenda kupambana na tunapenda kwenda kupambana.
Yes.
Kuna namna ambavyo mtasumbuliwa pengine na mazingira, na umekiri kusema kwamba ni mara ya kwanza mnakwenda huko sema.
Yes, ni mara ya kwanza, lakini hatutaweza kusumbuliwa. Mazingira Afrika hii haitofautiani sana. Mimi nakwambia kama kuna nchi ngumu ni Niger. Yeah. Nchi ngumu, kwanza kuelewana kwenyewe ni ngumu. Watu kule wanaongea Kiarabu, wanaongea na Kifaransa. Yani ni tabu, yani kumpata mtu anaongea English, mfanyakazi wa airport labda, na maneno yake ni mawili matatu tu. Yes, no, no entry, no exit. Kamaliza. Sijui umeelewa bana eh?
Shughuli imeishia hapo.
Imeisha, yanakuja mengine yote ni lazima uungeunge mwana njoo to dance. Kwa hiyo
Nimependa hiyo unga unga mwana.
njoo to dance. Ni kanchi fulani kagumu, lakini Simba tulisurvive tukachukua alama pale dhidi ya Gendarmerie. Kwa hiyo huku Guinea pamoja na ugumu wake wote, lakini Simba tunaweza kwenda huko na tukapambana kwa sababu tayari tuna watu wenye exposure kubwa. Hapa tayari mtaalam Abbas Ali Suleiman ameshaanza ku Google. Umeona Vasco da Gama. Unamfahamu Vasco da Gama? Alizunguka dunia nzima yule. Si unamjua?
Ndio na Abasi Ali
And then Vasco da Gama wetu sasa. Hapa shaanza kuangalia Horoya, baba anavuta, okay, tutafikia pale, okay, nitawasiliana na yule, okay, ulinzi, okay, basi Abbas Ali Suleiman. Na lazima atakuwa na rafiki katika hiyo nchi.
fundi mtaalamu wa maeneo, anajua maeneo mengi huyo.
Nchi dunia nzima. Abbas Ali Suleiman.
Sawa, Vipers Uganda.
Home sweet home. It's home.
Uganda hapo.
Ni nyumbani. Ni nyumbani. Tutachagua sasa. Tupitie Nairobi, tutokezee Mtukula walete, au tupite zetu hapa wapi Bukoba, wapo Kibuka. Yani tutaangalia tuvukie wapi. Tunakwenda nyumbani Uganda, Vipers. Of course ni mechi ngumu sana. Ni mechi ngumu unapocheza na watu ambao unalingana nao. Unajua hii Afrika Mashariki na Kati tunajuana. Tunajuana, tunalingana. Ni mechi ngumu. Wanajua wapite wapi, na sisi tunajua tupite wapi. Kwa hiyo ni mechi ngumu sana kucheza na, unajua ni bora ukacheza na mgeni kweli kweli, lakini kucheza na mtu tena. Huyu Vipers mwaka huu alishakuja hapa nchini akamfunga mtu.
Ukorofi huo?
Tunakumbushia tu kumbukumbu. Au umemind?
Hapana.
Alafu umekuwa mweupe.
Ah, jamani, kwani mimi nimeshaikuwa mweusi? Hatujaonana siku nyingi. Bwana, mimi nimeshangaa na kukuta leo mambo yako hivi.
Umeng'aa.
Kwanza umependeza sana, nisahau kusifia mwanzoni. Tai kali ya draw hiyo, ligi ya mabingwa Afrika.
Ndo nilivyo. Ndo nilivyoumbwa. Ndo nilivyoumbwa.
Kupendeza kila siku.
Mimi Ahmed Ally bwana.
Umenyuka sana.
Maji la CAF.
Semaji la kafu bado naendelea kuishi hiyo.
Natokaje sasa? Ni cheo hicho.
Sawa bana, tumezungumzia
Kwa hiyo Vipers hawa kwanza tunafurahi ni nyumbani, ni nyumbani tunaingia hapo bila hata visa, lakini ni mechi ngumu sana. Ni mechi ngumu kwa sababu kama ambavyo nimekueleza tunafahamiana, tunajuana vizuri. Yaani Uganda Vipers wanamjua vizuri Manula, washakutana naye kwenye pilika pilika nyingi za national team, si za nini, vitu kama hivyo.
Ishasemwa sana kuna mchezaji mnamchukua.
Lakini Vipers hawa biashara yetu na wao haikwenda vizuri wakati fulani. Lakini yote kwa yote tunakutana kwenye Champions League hapo tunakwenda kutoana damu. Na target yetu kama Simba Sports ni kuhakikisha kauli mbiu yetu ya kwanza ambayo haitakaa ibadilike ni 9 nyumbani, ambazo ni haki yetu. Wale wote unaoona pale wale washaacha 9 hapa nyumbani. Washaacha hapa nyumbani wale wote unaoona washaacha hapa Benjamin Mkapa. Hadi yule kule mbabe wa Afrika, unamuona yule Al Ahly mwamba kabisa kashaacha. Yule pale amechukua ubingwa, lakini mwaka huu aliochukua ubingwa Berkane aliacha pointi hapa. Huyu Gendarmerie ndo kama ambavyo unajua, huyu Orlando naye vile vile tushampelekea moto hapa nyumbani. Kwa hiyo ni swala la kawaida, ni swala la kawaida mno.
Yule umemruka lakini Mazembe.
Nani TP Englebert? Hii ilikuwa robo finali Robo finali. Acha nayo. Yote kwa yote ni kwamba naye anakuja nyumbani. Welcome home TP Mazembe.
Si ndio nilikuwa nataka nikwambie mtani pale apangiwa naye.
Tunamkaribisha. Ni nyumbani kwao hapa na yeye.
Aliziacha kwenu, sio na hapa ataacha kwa mtani.
Sijajua. Ni masuala ya kujipanga tu.
Kujipanga kwa anaweza akaacha pia.
Ni masuala ya kujipanga, ni masuala ya kujipanga.
Sawa, tuendelee na jambo letu hapa. Ulikuwa bado kuna vitu unanielekeza.
Au umemaliza upande huu?
Kwa hiyo zetu 9 hapa hizo ni kama Uarabuni na Jangwani, yani ni vitu vya kawaida. Alafu kuna katika hawa watatu kuna mmoja tutakufa naye nyumbani kwake. Tutakufa naye nyumbani kwake insha Allah. Alafu katika hawa wawili tutachukua moja moja hapo, nachukua 14, tunaongoza kundi hao, tunakwenda zetu robo finali. Mnyama anafanya yake.
Bana we.
Champions League.
Wana Simba.
Tema mate chini kwanza, wamekosea hapo. Tema mate chini.
Tayari.
Unajua bana, Champions League ndo kitu sisi wana Simba tuna enjoy sana. Yaani tuna enjoy, sema ndio hivyo tu, yani ndo mifumo ya kimpira, lakini yani sisi tunatamani tungekuwa tunashiriki tu Champions League. Yani tuna enjoy, unajua inakuwa na mzuka wake fulani hivi.
Labda ni kwa nini? Ni kwa nini unatamani tu ingekuwa Champions League mnashiriki tu?
Ina raha yake, yani Champions League ina raha yake, yani ina mzuka mzito, yani inakuwaga ni balaa. Yani kila mwana Simba siku hiyo anakuwa na enjoy enjoy tu, ana wembe wembe, yani muda wote anakuwa anajisikia raha. Yani ukifika ile season ya Champions League, yani kila mwana Simba namuona amenawiri, amependeza, nchi inakuwa na tabasamu kwa sababu inakuwa iko mikono salama. Yani kusema kweli, sisi tunafurahi sana kushiriki Champions League. Na hili kundi ambalo tumepangwa, yani namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yani kucheza na Raja, kucheza na Horoya na Vipers, yani tunajisikia raha kweli kweli, yani na namna watu wanavyoitikia Benjamin Mkapa, uwanja unavyojaa Benjamin Mkapa, lile shangwe letu pale Benjamin Mkapa, yani da.
Sawa, tumezungumzia kwa namna ambavyo acha bana.
Hiyo nanga kwenye hisia, yani kihisia kabisa yani.
Hii nimeiona hii kihisia.
Yani wewe jaribu siku moja tu kuwa Simba kwenye mechi ya Champions League, utaona raha yake. Anakwambia
Mara nyingi lakini sisi tunaona inapokuwa mnawakilisha taifa, kwa hiyo watu wote pale wanakuwa wanashabikia Simba. Yaani timu yote ambayo inakuwa inashiriki kimataifa. Mimi na imani hiyo bana.
aje
Kwamba si ndio wanakuwa wanaangalia Simba. Kwa mfano sasa hivi Simba si ndio inashiriki ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo unakuta watu wa Tanzania wote wanaiangalia Simba. Kuna watu ambao waangaliagi siku na kuishabikia.
kushabikia sijui, lakini wanaangalia. Sababu pale inakuwa inatoa burudani, the entertainment ambayo huwezi kuipata sehemu nyingine yeyote ile. Yani Simba akiwa anacheza labda uchimbe shimo ujifukie humu ndani, alafu dakika 90 zikiisha utoke, kama utakuwa hai ndio utakuwa hujaiona Simba. Lakini Simba ikiwa anacheza watu wote wanaangalia.
Inapokuwa inacheza Simba kimataifa, watu wote wanakuwa wanaangalia, lakini katika swala la kushabikia hapo kila mmoja anajua yeye mwenyewe.
Na sisi hatutaki mashabiki wa mkopo. Tunajitosheleza Simba Sports Club. Yes. Tuko wengi nchi hii.
Kuna wengine wa mkopo kwani?
Tunaweza
Kuna wengine wa mkopo.
Kuna wale linapokuja swala la kimataifa mimi Simba kila mtu akae kwake.
Kwa hiyo hutaki mambo haya.
Kila mtu akae kwake. Hapa ni nyekundu na nyeupe.
Meneja habari na mawasiliano amemsikia, anasema kila mtu akae kwake, hawataki mashabiki wa mkopo. Kwa hiyo wanaruhusiwa kuja kufanya, wale ambao wanakuwaga wanapiga saluti kwingine, safi tu.
Haina shida, haina shida hata kidogo. Yes.
Sawa, tumezungumzia kwa namna ambavyo mlipokea kundi hili. Ulikuwa na shauku kiasi gani kujua watu ambao mnakwenda kukutana nao?
Kusema na ukweli nilikuwa na shauku kubwa kutaka kufahamu na kwenda kucheza na nani. Na nilikuwa kila saa nikikaa na jamaa zangu akina Chico nasema hebu tujaribu kuangalia hapa, unaweka pale Al Ahly, unaweka pale, unaweka Mamelodi. Tumemkosa Mamelodi, tumesikitika naye tulikuwa namtaka.
Mamelodi Sundowns.
Nataka sana Mamelodi.
Unawataka?
Namtaka sana Mamelodi kwa sababu bado tuna kisasi na Waafrika Kusini, lazima tukilipize. Mara mbili wametumiza roho zetu, Kaizer na Orlando, bado hatujamaliza Afrika Kusini. Tumemkosa Mamelodi, no sweat, maisha bado yanaendelea. Wakati mwingine tunampiga Zamalek, kwa sababu tayari tumeshamnyoa Al Ahly, namtaka na Zamalek. Umeona? Na Zamalek tunataka tumkumbushie tulivyomvua ubingwa. Tumemkosa Zamalek, namshukuru Mungu. Kutokana na piga hesabu pale, hatimaye draw imepangwa, tumepangiwa tulopangiwa, ni mwendo wa wembe tu.
Na maisha mengine yataendelea. Kwa ambao wale walikuwa nao na shauku kama wewe, labda una neno gani la kuambia sasa baada ya kujua leo kundi lenu, lakini pia kuwajua zile timu ambazo mtakwenda kucheza nazo?
Sisi kwanza lazima watu waelewe ya kwamba hatuogopi mpinzani kwenye Champions League. When it comes to Champions League, we are not afraid. Sikia English hiyo.
Naona leo mambo unapita tu.
Mtu wa CAF bwana. Mpaka napaliwa.
Meza mate kwanza kidogo. Tayari eh?
Tayari. Kwa hiyo ninapokuja kwenye Champions League Simba Sports Club, hatuna mtu yote ambaye tunamhofia, na huwa tunapenda kucheza na yeyote yule ambaye anashiriki hii hatua. Na sisi tunataka tupangiwe kundi ambalo kila mtu atashika kichwa, aya, kundi gumu. Ndo sisi tunataka hilo kundi gumu ili tukaoneshe Simba tuna ukubwa tunautaka Afrika hii. Hatuwezi kupata huu ukubwa kwa kucheza na Ihefu na Geita na Simiyu United. Ukubwa huu unaopata kucheza na kina Raja, wakina Wydad, wakina Al Ahly na vitu kama hivyo.
Kwa ndio ukubwa ambao Simba mnataka ni mambo hayo. Ukubwa mkutane na wakubwa wenzenu.
Yes, tukutane nao tutunishane misuli. Mtu anatoka pale uwanjani ana hema. Hey, Simba hii wangetuua.
Kwa unaangalia draw, bila shaka umeziona zote pia kombe la shirikisho Afrika.
Sijafuatilia sana. Mimi bana, mara nyingi vitu ambavyo visivyonihusu huwaga sidili navyo hata kidogo.
Naweza nikakukumbusha au nikakudokezea kidogo.
Ina faida na mimi na wana Simba labda.
Ina faida pia, si michezo. Kwa sababu ulizungumzia pia TP Mazembe, nashangaa sana kuniambia kwamba TP Mazembe umejua kama wanakuja hapa alafu sijue kama wako na wakina nani.
Tuna mpango wa kualika.
Yupo TP Mazembe.
Tuna yale mashindano yetu naweza tukamwalika.
Mimi pia nimeliona kundi hapa mtaani, unaweza kaangalia pia kidogo.
Ni kundi gani hilo?
Kombe la shirikisho Afrika.
Unajua ukiwa Champions League yani ni sawa sawa na umepanda Mount Kilimanjaro alafu uhangaike kuangalia mlima Uluguru. Sijui umeelewa eh? Lakini mtu ambaye yuko mlima Uluguru anaweza akachungulia mlima Kilimanjaro kuna kitu gani? Kwa sababu mlima Kilimanjaro ni mrefu zaidi. Kwa sisi tupo juu kwenye Champions League. Hatuna haja tena ya kwanza kutafuta huku chini kuna watu gani wamepangwa wapi.
Kwa huna habari na huko kombe la shirikisho Afrika. Cha kumalizia hapo.
Mimi niwaambie wana Simba ya kwamba tayari draw imeshapangwa, na draw tulioisubiri kwa muda mrefu hatimaye simu yangu neta mdogo wangu
Unaweza ukapokea.
atakuwa anataka hela. Dada, nitakupigia mdogo wangu.
Sawa kaka. Haya, sawa kaka.
Hauna shida ya haraka?
Hamna, sina shida ya haraka.
Okay sawa. Ulikuwa unanisalimia?
Eh, nilikuwa nataka kusalimie tu, muda hatujaongea.
Ni kweli. Nitakupigia.
Haya, sawa.
Sasa mbona umesema nataka kuomba hela lakini kaongea kitu kingine?
Unashukuru Mungu. Unashukuru Mungu ukiwa haujaombwa. Ndio kadogo kangu. Nakajua. Na wakati mwingine anakusalimia kukukumbusha tu kwamba muda mrefu hujatuma.
Kwa unatakiwa utume.
Sisi mablaza bwana. Tunakuwa na IQ kubwa sana.
Kwa wana Simba hapo eh?
Sasa bwana, draw imepangwa. Tayari draw imepangwa. Tuko na Raja Casablanca, tuko na Horoya pamoja na Vipers. Hapa kwenye Vipers, wana Simba, tuanze mchakato. Kama kawaida yetu tunataka kwenda kuiteka Uganda. Twende tukawafundishe Uganda Simba ni nani. Kama ambavyo tulifanya balaa kubwa sana pale nchini Malawi, wakashangaa kuona nchi timu ya Afrika inasafiri na mashabiki wake. Tunakwenda kufanya balaa hilo hilo pale nchini Uganda. Tuanze kujiandaa hilo mapema. Lakini yote kwa yote ni kwamba katika mechi zetu tatu za Dar es Salaam, formula yetu ni ile ile, full house Benjamin Mkapa, na tunapoingia Benjamin Mkapa ni shangwe mwanzo mwisho, na shangilia mwanzo mwisho. Of course baadaye huko tutakuja kuelezana program mbalimbali ambazo tutazifanya kabla ya mechi na tukiwa wakati wa mechi. Lakini kikubwa kabisa kispika kitakuwa kama kawaida yake, mtaa kwa mtaa, hatuachi kitu. Naam.
Kispika lazima kihusike.
In Champions League. Champions League. Kwa hiyo tuwe standby wana Simba, tuwe tayari wana Simba. Kama wewe ni shabiki wa Simba na hujawahi kuja uwanjani kuiona timu yako ikicheza Champions League, hebu komesha hiyo roho. Iambie roho nipeleke Benjamin Mkapa, mnyama anafanya yake Kwenye Champions League. Kwa hiyo tujiandae hivyo wana Simba, tunataka tufanye balaa kubwa sana safari hii. Tunataka mwaka huu kuvunja minyororo ya kuishia robo finali. Tunaitaka nusu finali, tunaitaka finali. Inawezekana kwenye football. Nani alijua kama Morocco hii leo angecheza finali ya nusu finali ya kombe la dunia? Lakini commitment yao imewafikisha hapo, na commitment ya wanasimba itatufikisha kwenye malengo yetu. Kwa hiyo kwenye eneo hili la mashabiki, kila shabiki wa Simba aanze kujiandaa sasa kisaikolojia, aanze kujiandaa sasa mentally ya kwamba ana jukumu la kuja uwanjani tukicheza na Raja Casablanca, tukicheza na Horoya, tukicheza na Vipers. Tunachokitaka ni full house Benjamin Mkapa. Yoyote atakayekanyaga pale ajihisi ameingia motoni na anaacha alama tatu. Hizo hazina mjadala. Aache alama tatu, anaziacha alama tatu kuanzia jukwani, tunakuja kumalizia shughuli yetu pale uwanjani. Tuna General Moses Phiri, tuna Mwamba anacheza mwaka huu Clatous Chota Chama, mwaka jana hatukumtumia, yupo safari hii. Tuna Sadio Kanouté, tuna Muzamiru Yasin, tuko full nondo safari hii, hatuachi kitu.
Amemaliza hivyo meneja habari na mawasiliano wa Simba Sports Club, na hii ni baada tu ya kutoka draw ya makundi ligi ya mabingwa Afrika. Amefurahi kweli kweli, na kuna hesabu ambazo tayari ameshazipiga mapema sana. Anakwambia 9 zote kwa Mkapa, na kuna mmoja anakwenda kuziacha 3 huko kwake, na kuna wawili ambao wanakwenda kugawana moja moja. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo, Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club pamoja na Singida Big Stars. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu na nguo za kiume. Endelea kutufuatilia Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Eh, nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow!